Rais Kikwete ametoa agizo hilo wakati akihutubia wananchi wa wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, ambapo amesema vyombo vya dola na viongozi kwa kushirikiana na walimu wanapaswa kufanya msako huu kwa kila mwaka, na endapo atabaini kuna watoto ambaye ameacha shule kwa kuolewa, basi wazazi wake wabanwe na kuwarudisha watoto wao mashuleni, kisha kumkamata muoaji na kumfungulia mashtaka ya ubakaji.
Maana hawa wasipokaa darasani mpaka kabisa darasa la saba, mnachofanya ni kwamba huko mbele ya safari hawa nao inabidi sasa wapate elimu ya watu wazima, wajifunze kusoma na kuandika. Hili halikubaliki. Pale nilisema katika kila mmoja mtoto ambaye hayupo, watawamtafute yuko wapi, mzazi aulizwe, abanwe. Lakini nimesema sasa tusingojee mpaka wanapofika darasa la saba. Hapana, kila mwaka walimu watoe taarifa, watoto wangapi wa bado wako shule na wangapi hawapo, ili mwaka ule ule wazazi wabanwe kurudisha watoto wale mashuleni, na kama kuna aliyeolewa, huyo bwana aliyemuoa anakamatwa na mashtaka yake, anashtakiwa kwa kubaka, kwa sababu huyu anatembea na mtoto mwenye umri mdogo.
Kwa upande wao, baadhi ya mawaziri ambao wameambatana na Rais Kikwete katika ziara hiyo wameelezea kazi mbalimbali ambazo zimefanywa na zinazotegemewa kufanywa na serikali, huku Wizara ya Maji ikiahidi kutatua tatizo la maji wilayani Itilima na Wizara ya Nishati na Madini ikisema serikali kwa sasa inafanya kazi kubwa ya kupeleka umeme katika vijiji 1600 kwa nchi nzima.
Mheshimiwa Rais, kwa faida ya wananchi hawa wa Mwandoya, napenda niwatangazie kwamba serikali yako inatekeleza jumla ya vijiji 1600 nchi nzima katika kipindi cha mwaka 2013, 14, 14, 15. Na Mwandoya ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Wapo wengi ambao wanabeza jitihada hizi, lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Mwandoya, katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika awamu ya Mheshimiwa Kikwete, kwa mara ya kwanza Tanzania inatekeleza mradi mkubwa wa kupeleka umeme kwa wananchi wa vijijini.
Kwa mujibu wa sheria namba 13 ya mwaka 2007 ambayo ndiyo ninaisimamia baada ya kuteuliwa mimi kuwa waziri wa ujenzi, ili nitekeleze yale ambayo ninaagizwa na Mheshimiwa Rais, barabara inaipandisha hadhi itakuwa ya mkoa. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, barabara ya kutoka Lalago hadi Sibiti kwenda Arusha na kutoka Sibiti kuzunguka hivi hadi Bariadi tutaiwekea milioni 500.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Mwanuzi wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni George Marato, ITV.